Napiga goti chini, ninamuomba Mama Samia, naomba Mama Arusha, mmetusahau, mmetusahau sana mama yangu. Yaani toka ameondoka Kinana kuwa waziri wa jeshi la ulinzi wa Tanzania mpaka leo jimbo letu la Arusha, jimbo la kitalii halina waziri. Amekuja hapa Felix Mrema, hakuna uwaziri. Amekuja hapa huko tuliko kukosea, hatutaki kukutaja, hakuna uwaziri. Gambo hakuna uwaziri. Sasa tuna jamani, tunaomba jamani, na timu tuangalie jimbo la kitalii hili. Jimbo la kitalii hata waziri hakuna. Nakuomba mama yangu, Mama Samia, kama unanisikia nakuomba. Safari tupeni hata waziri basi hapa katika jimbo ile la Arusha mjini. Hilo tu ndo naloliomba mimi kwangu. Nafikiria hapo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo bwana, mimi ninachokiomba ni hicho tu. Waambie, wafikishie habari kwenye mtandao huko kama wataniona. Mama, tunakuomba na sisi Arusha tunataka waziri.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV? Karibu sana, jina langu mimi naitwa Deco B. Bila shaka sio mara ya kwanza kuniona nafanya kipindi na mzee unayemtazama anajulikana kama Mzee Almasi, ni dereva taxi katika eneo la wafanyabiashara linalojulikana Arusha mjini kama Soko Kuu. Sasa sio mara ya kwanza kumwona anabandika picha za Makonda katika gari lake, lakini tiripu hii amebandika picha ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Paul Christian Makonda, akiandika ujumbe mzito unaosomeka kuna jambo. Mbele ya maandishi yale ameweka alama ya kutiki. Sasa niko na Mzee Almasi akituambia kilichopelekea mpaka kubandika picha ya mgombea ubunge Arusha mjini Paul Christian Makonda, lakini pia picha ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tunajua wagombea ni wengi, hususan kipindi hichi ambacho tuko katika kipindi cha uchaguzi. Mzee Almasi, habari za leo?
Salama tu kijana wangu, unaendeleaje Deco B?
Tunaendelea vizuri mzee wangu, hongera kwa majukumu.
Asante sana. Na we pia hongera sana.
Nashukuru sana. Sio mara ya kwanza kukuona unafanya ulichokifanya. Sasa tuko kipindi cha uchaguzi. Oktoba ni kipindi ambacho tunaingia kwenye uchaguzi mkuu.
Naam.
Ni kipi kilichomhamasisha Mzee Almasi kubandika picha ya Rais Samia Suluhu ambaye ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia mgombea ubunge Arusha mjini Paul Christian Makonda? Lakini kwa Paul Makonda sio mara yako ya kwanza kufanya ulichofanya.
Naam. Kwanza safari nimeweka picha ya Mheshimiwa Rais, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Pili nikamweka tena na Makonda pembeni. Kwanza Mama Samia, tuseme ule ukweli, kamati kuu ametutendea haki. Kwa sababu jina tulikuwa tunalitaka ndio hilo lililokuja. Kipindi kile ulikuja nikakwambia kwamba ingekuwa ni kule kwetu Pwani tungekuwa tunatia ubani kijana jina lirudi. Lakini tunamshukuru Mungu jina limerudi. Kijana wetu Paul Makonda jina limerudi. Na ndio tulikuwa tunataka. Sasa tumeuona mji ulivyo. Kuna mbunge tena hapa. Kwanza hatutaki kutumia nguvu nyingi sisi wana CCM, tunatumia nguvu kwa kivipi? Wakati tayari mbunge anajulikana. Mbunge ni huyu, hakuna mbunge mwingine. Nilishakwambia mbunge ni huyu, anahitaji support. Support tumeshampa. Kwa hiyo hakuna wasiwasi ndugu yangu. Usiwe na wasiwasi wa aina lolote, ya aina yoyote ile. Makonda ndio mbunge wetu wa mkoa wa wilaya ya Arusha, jimbo la Arusha mjini. Ni Paulo Christian Makonda Jembe. Niambie kijana wangu, kuna tatizo tena hapo kuhusu Christian Makonda? Hakuna shida. Mimi ninachosema ni kwamba watu walikuwa hawaelewi. Jimbo hili lilikuwa linataka mtu mchapakazi, mtu mchacharikaji, mbunifu. Makonda ni mbunifu, Makonda ni mchacharikaji, Makonda ana mambo mengi sana. Sasa kama kakaa mwaka tu, lakini unaona mambo aliyoyafanya Arusha. Kwa nini mtu asistahili? Kuna wajinga fulani wanasema eti Makonda akagombanie sijui kwao huko ni Msukuma na nini. Mimi nataka nikuulize, sawa? Nikuulize. Tukiachana na Kinana, maana Kinana ni mwana Arusha. Felix Mrema alikuwa ni mtu wa Arusha? Si Mchaga? Amekuja Lema si Mchaga? Amekuja nani huyu Gambo si mtu wa Sikonge huko Tabora? Hatutaki ubaguzi sisi watu wa Arusha, hatutaki ubaguzi. Kijana mwacheni afanye kazi. Amekuja hapa kwanza, yeye kaoa hapa. Sasa shida iko wapi hapa?
Na mimi raha yangu sasa nimefika, kwa sababu raha nilichokuwa ninakitaka nimekipata. Huyu sasa amefika. Umeshanielewa? Nilimwambia kipindi kile Makonda usipokwenda kuchukua fomu, vijana watakukamata kweli, vijana wa Arusha watakuarrest. Na sasa imefika. Amekwenda kuchukua mwenyewe, amerudisha fomu, na wakati anarudisha sisi tunamuona, tuko naye bega kwa bega. Wakati tunachukua anakwenda kurudisha fomu, sisi tuko naye bega kwa bega. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ashukuriwe sana, kwa sababu kamati kuu imetutendea haki. Hata wajumbe, kwanza mimi nataka niseme wajumbe wote wa mkoa wa Arusha, shikamoni. Wajumbe shikamoni kwa kazi mlioifanya. Hii ndio kazi inayotakiwa wajumbe. Hatutaki unafiki katika jimbo la Arusha mjini. Makonda sasa hivi sisi tunachomsubiri ni kutiki. Tarehe 29 mzigo uingie kwenye sanduku. Kuisha habari. Mama sisi tunamshukuru sana. Japokuwa kuna kijana kamuondoa hapa, kijana anaitwa Kenani Kiongozi, lakini huko alikompeleka pia sio kubaya, ni kwenye kazi. Kampeleka kwenye kazi. Kwa hiyo watu waliokatwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM ina kazi nyingi. CCM ina kazi nyingi. CCM sio kwamba uwe mbunge tu ndio basi uwe ni mwana CCM. Kuna kazi za kufanya. Mimi nataka nimuunge mkono dadangu Ummy Mwalimu. Wamemkata jina, lakini umemwona alivyoongea. Ule ndio ukomavu wa siasa. Sio watu wengine wakikatwa wanakimbilia vyama vingine. Ule ndio ukomavu wa kisiasa. Ummy Mwalimu mtoto wa Kitanga amesema yeye ni bega kwa bega na CCM. Hayo mengine sisi hatutaki kujua. Umenielewa bwana? Kwa hiyo ndugu yangu, gari kama unavyoiona ndio hii hapa. Picha ndio hiyo nimeshaipachika. Sijui kama unataka kupiga picha hapo nyuma. Ili uione.
Tuambie kidogo kuhusiana na Rais Samia Suluhu.
Sasa unajua mama alipoingia mwanzo katika kuchukua ile, maana tulitoka kwenye janga lile la kuondokewa na rais. Unajua mama alipoingia, wanaume wengi walijua mama hawezi. Sio walijua ni mwanamke. Sasa kawashangaza sasa. Yeye ndio mchapakazi kuliko wanaume wote waliopita. Yaani yeye ni mchapakazi. Kuna mambo ambayo Magufuli ameyaacha hapa, miradi mikubwa mikubwa, lakini mama kadhihirisha umwamba kwamba mimi ndiyo mama. Umeshanielewa? Amechapa kazi mama, amemaliza kila kitu. Sasa tunatakiwa sasa, kwani tusimpe miaka 5? Tumpe miaka 5 mama naye asogee sogee. Yale aliyoyaanzisha mengine ayamalize, maana yale alikuwa mengine ni ya Magufuli. Haya yamalize. Shida ndio hiyo tu ya Watanzania, wakamuona mama hawezi, mama hawezi, hapana. Alafu nataka nikwambie, watu hawajui. Kuna watu wanasema mama hafai kuwa uongozi, maana mwanamke hafai kuongoza katika nchi hizi. Sio nchi hii baba. Mwanamke haongozi katika nchi za Kiislamu zinazofuata sheria ya Kiislamu. Hii nchi haina dini. Haina dini, haina ukabila. Kwa hiyo mtu yoyote anaruhusiwa kuongoza nchi hii. Hata mimi hapa naruhusiwa kuongoza nchi hii. Hata mke wangu anaruhusiwa kuongoza nchi hii. Shida iko wapi? Hii ni nchi yetu wote. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakushukuru sana. Umeniwinda tena umenipata leo. Bana wewe unaniwinda tu. Umeniwinda umenipata. Fikisha salamu hizi kwa watakaoona, waambie mama ni mchapakazi. Mama hataki nenda rudi nenda rudi. Mama ni mchapakazi. Kwanza Makonda nimemtungia mwimbo mmoja, lakini sikutaka kuuimba kwa sababu nilikuwa na mwenzake nimemweka hapo kwenye huo mwimbo. Sasa kaondoka, sasa sijaelewa.
Tuimbie kile kipande cha Makonda chenyewe peke yake kidogo.
Cha Makonda. Nataka labda nikuimbie kidogo tu.
Kidogo kidogo, tugusie kidogo.
Tumefunga safari na wazee wa Azimio. Tukafunga safari na wazee wa Azimio, na wazee wa Azimio lililotoka mjini Arusha. Ama kweli tulipoingia mkoani walitupokea. Makonda hayupo alikwenda safari, Kehanani alitupokea kwa heshima nzuri. Azimio, azimio, azimio la Arusha, azimio, azimio, azimio la Arusha la mtaka mwananchi, kijembe mkononi. Huo ndio mwimbo ulikuwa nimemtungia Makonda.
I see.
Kwa hiyo ndugu yangu, sio na wasiwasi, gari hii hapo unataka kupiga picha piga tu. Usio na wasiwasi, kijana yuko mjengoni. Yaani sijui hivi tumpeleke moja kwa moja tu mama akamwapishe au maana si ni kura tu kuna hivi kuna chama gani kimesimamisha mbunge hapa Arusha?
Mzee, mbona ni muda gani umekuwa unamfuatilia Makonda? Kwa sababu tangu na kuoji unaonekana una mapenzi ya dhati sana na Paul Christian Makonda. Hivi ningependa kufahamu tu umemfuatilia kwa muda gani tangu Miaka mingapi imepita
Asante, miaka mingi. Unajua Makonda toka kipindi kile cha katiba nilifuatilia. Tukatoka kwenye katiba akawa mkuu wa wilaya Kinondoni, nimemfuatilia Makonda. Tumetoka hapo amekuja kupigwa katibu mwenezi, namfuatilia Makonda. Ametoka katibu mwenezi amepigwa mkuu wa mkoa wa Arusha, namfuatilia Makonda. Wacha ile kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akaenda tena kule kugombania na nani na ndugu lile, nishaongea hiyo. Lakini mimi nimemfuatilia akiwa mkuu wa wilaya, kwanza katiba, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, akaja akawa tena katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ametoka amekuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ametoka sasa hivi anagombania ubunge. Ila mimi nataka nikwambie ule ukweli. Sasa naomba nisimame kidogo nikwambie ukweli. Mimi napiga goti chini, namuomba mama. Umeshanielewa bwana? Napiga goti chini. Ninamuomba Mama Samia. Naomba mama Arusha, mmetusahau. Mmetusahau sana mama yangu. Yaani toka ameondoka Kinana kuwa waziri wa jeshi la ulinzi wa Tanzania mpaka leo jimbo letu la Arusha, jimbo la kitalii halina waziri. Amekuja hapa Felix Mrema, hakuna uwaziri. Amekuja hapa huko tuliko kukosea, hatutaki kukutaja, hakuna uwaziri. Gambo hakuna uwaziri. Sasa tuna jamani, tunaomba jamani, na timu tuangalie jimbo la kitalii hili. Jimbo la kitalii hata waziri hakuna. Nakuomba mama yangu, Mama Samia, kama unanisikia nakuomba. Safari tupeni hata waziri basi hapa katika jimbo ile la Arusha mjini. Hilo tu ndo ninaloliomba mimi kwangu. Nafikiria hapo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo bwana, mimi ninachokiomba ni hicho tu. Waambie, wafikishie habari kwenye mtandao huko kama wataniona. Mama, tunakuomba na sisi Arusha tunataka waziri. Hatuna waziri miaka yote jamani, toka Kinana ameondoka. Amtuonee huruma, mmetutengaje jamani? Msitutenge namna hii, sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo yangu ni hayo tu ndugu yangu. Labda kama kuna mengine unataka kunihoji hakuna shida.
hivi sasa? Asilimia kubwa mmekubali na mnaonyesha kuwa mtampa Makonda kura, pengine labda apate nafasi ya kuwa mbunge wa Arusha mjini. Ningependa kufahamu iwapo Makonda atapata ridhaa ya kuwa mbunge wa Arusha mjini, hiyo Arusha unaiona wapi itakayoongozwa na Paul Christian Makonda?
Nishasi. Hii Arusha ni jiji la kitalii. Arusha ni utalii kwanza. Yaani hapa utalii kwanza. Unajua mama alivyo Royal Tour. Sasa kuna mtu anatakiwa kuendeleza ile Royal Tour. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo bwana, mimi nakueleza ule ukweli kwamba Makonda katika mji wa Arusha amekubalika, na nilimwambia Makonda nenda, nenda Makonda kachukue fomu. Amekwenda kuchukua fomu, ametusikiliza, amechukua fomu. Sasa hivi Makonda sasa hivi sio kwamba ni kwamba eti tumchague Makonda kuwa mbunge. Makonda kishakuwa mbunge katika jimbo la Arusha. Kuna nani wa kumkamata hapa Makonda? Makonda ameshakubalika. Makonda ana watu, Makonda mtu wa watu. Kwa hiyo ndugu yangu, Makonda sisi ndio tunayetaka awe mbunge katika jimbo letu hili. Mimi nafikiria nimemaliza. Labda kama una jengine.
Una ujumbe gani kwa vijana pamoja na wakazi wa Arusha?
Waache ushabiki. Vijana waache ushabiki. Ushabiki ni mbaya. So watu wakikaa vijiweni kupiga tararira tararira. Kinachotakiwa tumuunge mkono Makonda tupate maendeleo katika jimbo letu hili. Tumechelewa. Unaona huku tulikosimama hapa nilipokuja kuweka stika yangu. Umeona? Hizi barabara ni kipindi cha Makonda hii. Hii Makonda juzi tu barabara hizi ndo zinajengwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie ule ukweli. Sawa? Nataka nikwambie ukweli, tumpe Makonda kura zetu za ndio. Maana keshapita, lakini tusibitishe tu. Tusikae nyumbani, tusibitishe. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niko tayari. Katika mpera mpera huu niko tayari. Sijui kama kuna jingine ndugu yangu. Gari ndio hii. Hii gari ndio gari ya Mzee Almasi. Gari yenye picha ya kijana wangu Paulo Christian Makonda, jembe la Arusha. Gari ndio hii. Umeona gari? Hii ndio gari yetu. Wala usio na wasiwasi. Hapa tukimaliza hili tunakuja na jingine. Kwa sababu akishakuwa mbunge tunaondoa hii, tutapachika jingine. Mheshimiwa Christian Paulo Makonda, mbunge wa jimbo la Arusha mjini.
Ujumbe ulioandika kuna jambo, tufafanulie hapo kidogo mzee Almasi.
Jambo letu si tarehe 29. Jambo letu ni tarehe 29 kaka. Tarehe 29 ni kuweka tu V. Ndio jambo letu hilo. Hakuna jambo jingine. Jambo letu ni hilo tu. Tarehe 29 kuna jambo letu. Umeshanielewa eh?
Lakini mimi sikutaka kuwamalizia kuambia kuna jambo letu. Nimwambie kuna jambo linalokuja na yanalokuja yanafurahisha sana katika mkoa wetu wa Arusha, hususan wilaya ya Arusha mjini. Kijana wangu.